La ndugu yetu linasema kuna hali zinazojitokeza kwa baadhi ya watu, anaweza akaishi duniani kwa taabu na pengine akhera tunaambiwa pia anaweza akaishi kwa taabu vile vile, na mwingine akaishi duniani vizuri na tunaambiwa akhera pia anaweza akaishi vizuri hivyo hivyo, na mwingine pengine duniani akaishi kwa raha, lakini akhera atakuja kuishi kwa taabu, na mwingine duniani kwa taabu, lakini akhera kwa raha sana. Upi mtazamo wa Uislamu kwenye hilo? Ndivyo hivyo? Jibu ndivyo kweli. Haya, imekuwaje mambo haya? Allah kutuleta duniani, duniani mtu kuja kupata raha au kupata shida, hakuna kipimo cha kupendwa au kuchukiwa. Vyote viwili, raha au shida, ni mtihani kwa ajili ya akhera. Yaani duniani, weka akili kwa mtazamo wa Uislamu kwamba duniani ni kuja kupata thamani ya kuingilia peponi, basi ni kazi tu, malipo ni kule. Sasa ukifaulu kazi huku katika hali zote ulizowekwa, umepata raha nyingi, uko kazini. Kazi hii je, utafaulu thamani ya pepo na kule ukapate raha? Ulipewa hazina za kufanyia kazi, hukupewa vizuri hazina za kufanyia kazi. Allah alikujua kama ungepewa mali nyingi utakuwa adui, akakunyima, na pengine ukaelewa lile, ukatulia, ukafanya kazi kwa shida shida vile vile, ili uende utoe thamani ya kuingilia peponi. Na mwingine akapewa hapa duniani akafahamu kwamba niko kazini kweli, akatumia kwa namna aliyofahamu, na peponi atakwenda kupata neema vile vile, kwa sababu alijua kazi yake aliyojia duniani. Na mwingine akawa yupo yupo naye hakufahamu, alipopewa neema hapa akajiona ndio amefika kweli kweli za kwake, mpaka akasema mmezipata, innama utituhu ala ilmin min indi, nimepata kwa elimu nilionayo. Kumbe anajiona ni ujanja wake, kumbe Allah amempa mtihani tu. Vyote vinakusanywa na aya moja tu, mtazamo wa Uislamu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sisi tumevifanya, Allah anasema tumevifanya vyote vilivyomo juu ya mgongo wa ardhi ni pambo la dunia, ili tuwapime, tuwape mtihani ni nani atafanya kazi vizuri. Basi kwa duniani tumekuja kuchukua thamani ya kuingilia peponi, thamani tu, na thamani ni kazi nzuri anayoitaka Allah, basi hakuna kitu kingine. Usione kwamba kupewa ndio umependelewa sana au kunyimwa umechukiwa sana. La, kuchukiwa kutajitokeza kule kwamba ulipewa hukushukuru, na kushukuru ni kufanyia kazi. Ulipewa ulishukuru ukafanyia kazi, na mwingine alinyimwa pia akasubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, manake amekubali kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hivi ndivyo ulivyonijalia mimi, kwa hiyo ninaendelea kwa kiasi changu ile alichonipangia Allah. Imma shukrani ya kazi nyingi kwa neema, au subra ya Mwenyezi Mungu pia uendelee, usifanye makosa vile vile. Kote vyote, hali zote duniani ni kazi kwa ajili ya thamani ya kuingilia peponi. Wallahu aalam.